Kwa majina naitwa Edward Isaac Wasele, ni afisa sheria Bodi ya Maji Bonde la Rufiji. Bodi ya Maji Bonde la Rufiji inashughulika na utunzaji na wa rasilimali za maji, lakini pia na kutoa vibali vya matumizi ya maji. Katika eneo hili la Malangali tuna watumia maji wengi na kuna mifereji ambayo ipo mingi ambayo imesajiliwa, wana vibali. Tuna almost mifereji 7 ambayo ina vibali, lakini kama unavyoona huku maeneo mengi huku, kama tulivyotembea umeona watu wengi wanatumia, wameweka miundombinu yao, wanatumia maji lakini hawana vibali na hawajafuata utaratibu wowote. Kwa hiyo lile pale ni kosa kwa sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji, ni kosa ambalo anatakiwa kwamba mtu anayepatikana na kosa hilo anaweza kufikishwa mahakamani na anaweza kufungwa kifungo kisichopungua miezi 6 na kuna faini isiyopungua 300,000 na isiyozidi milioni 5. Katika eneo hili tumegundua kwamba kuna miundombinu mingi sana, wametandaza mabomba, wanavuta maji na nafikiri wanatumia ni mifumo fulani ambao wamejiwekea wao. Ni miundombinu, kwa sisi tunaitambua kama ni miundombinu, kwa sababu ingekuwa labda wanamwagilia kwa ndoo hiyo tusingesema kwamba na, lakini wamefunga miundombinu ambayo ni ya gharama kubwa sana, kiasi kwamba wangekuwa na uwezo wangekuja wakapata vibali na wangeelekezwa namna gani ya kutumia haya maji. Wananchi wanatakiwa wafuate tu utaratibu. Ni kufika ofisini na kuomba kupatiwa vibali. Kuna maombi watafanya ya kupatiwa vibali, lakini tuna jumuiya za watumia maji. Watapita kwa jumuiya za watumia maji, watapewa utaratibu wa namna gani ya kuomba vibali. Jumuiya itawasaidia kuja ofisini na fomu zao zitapokelewa. Mchakato wa kupewa vibali utafanyika. Kwa hiyo tunawashauri tu kwamba wafuate utaratibu waweze kupata vibali vya matumizi ya maji ili wawe halali, na bodi itakuja kuelekeza namna gani ya kutumia haya maji. Lakini kwa sababu ukiangalia saizi maji mengi sana yanapotea. Wakisha kuwa wamemwagilia hayarudi tena kwenye mfumo wake, hayarudi tena kutiririka kule mtoni. Kwa hiyo ni maji mengi yanayopotea. Kwa hiyo akija bodi ikawapa vibali itawaelekeza pia namna gani maji yale yatumike na yaweze kurudi tena kuendelea kutiririka mtoni.
Majina naitwa Michael Mkolima, ni katibu wa jumuiya ya watumia maji bonde dogo la mto Balali. Msingi mto huu umeathiriwa pakubwa sana kwa sababu kuna watu wanajimilikisha maji, wanatega miundombinu mtoni bila kufuata utaratibu. Lakini mara zote ikifika mwezi wa 8 maji mtoni huwa yanakuwa machache kabisa, kiasi kwamba wenzetu waliopo chini wanakosa kabisa maji. Jitihada ambazo tumezifanya sisi kama jumuiya ni kutoa elimu, lakini pia kupanda miti sehemu zile ambazo zimeathirika kupitia hawa wakulima ambao wanaamua kuingia bila kufuata utaratibu. Kwetu sisi najua kina manufaa makubwa kwa sababu kwanza kabisa kitasaidia mto wetu uendelee kutiririsha maji, lakini pia kitafanya wananchi wetu wauone umuhimu wa kwenda kuja kutuona ili waweze kupata vibali kwa ajili ya matumizi ya maji na kuzingatia zile mita 60 ambazo zinatakiwa kila mwananchi azifuate.
Kwa jina naitwa Obedi Yusufu Mdenye, ni mtendaji wa kijiji cha Malangali. Jitihada ambazo tumefanya, kuna kamati ambayo tulikuwa tumeunda kamati ya kupitia mto Balali, lakini baada ya hapo jitihada zile ilishindikana kwa sababu watu wanavamia bila utaratibu. Hivyo tukaipatia kamati ya kata kama Kamaka kwa mheshimiwa diwani, napo ikashindikana. Tumejaribu kufanya mkakati wa hali ya juu, imeshindikana. Tatizo hili limefika mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya amekuja, tumetoa elimu pale na wamekataziwa kwa maana kusema kwamba wasiendelee kwenye kilimo cha umwagiliaji viazi. Lakini bado wananchi waliomba kwa maana kusema kwa mkuu wa wilaya, tunaomba tutakapovuna mahindi hatutarudia tena. Lakini cha ajabu naona tena wamerudia. Tuseme kwamba wanachofanya wananchi wa huku kwa maana ya kuvamia hayo maeneo kweli ni kosa. Isipokuwa tumeshaiunda tena kamati nyingine. Kwa hiyo hao watu ambao wameingia bila utaratibu sasa na kuanza kufyeka mashamba mapya na kuvundika, kesho tumeshawaita tuanze kuzungumza nao.